TV3. TV3. Game on.
Karibu sana katika mchezo wa kombe la mataifa ya Afrika. Group A wanashuka dimbani hii leo katika mchezo wa raundi ya tatu katika dimba hili la Stade Felix ambalo liko hapa Ivory Coast, na huo ni muonekano wa juu kabisa wa dimba hili ambalo hii leo linakwenda kuhodhi mchezo wa raundi ya tatu kati ya Guinea Bissau dhidi ya Nigeria. Ni mchezo ambao utakuwa ni mzuri ambao unakwenda kuchezwa katika dimba hili la Stade Felix Ivory Coast, mchezo ambao utakwenda kutoa tafsiri halisi ya Group A linakwenda kwa vipi baada ya michezo ya mapema zaidi kuchezwa raundi ya pili ambapo Ivory Coast wamepigwa mchezo uliopitwa na Nigeria, lakini hii leo wakishuka dimbani katika mchezo uliopita ambapo baada ya kufungwa, lakini hii leo wanakwenda kucheza mchezo mwingine tena Guinea Bissau dhidi ya Nigeria, mchezo ambao ni mzuri kutazama. Lakini katika mchezo uliopita Ivory Coast wakifungwa 1-0 na Nigeria, huku Equatorial Guinea wakifungwa wakishinda goli 4-2 mbele ya Guinea Bissau. Na katika kundi Guinea Bissau ni wa mwisho kabisa wakiwa hawana alama hata moja baada ya raundi zote kuchezwa mbili, na hii ni raundi ya tatu ambapo anakwenda kushuka dimbani leo dhidi ya Nigeria. Tutaona basi mchezo utakuwa namna gani. Dakika 45 kipindi cha kwanza tayari kipenga cha mwamuzi kimepulizwa kuashiria kuanza kipute hiki cha mchezo wa raundi ya tatu katika dimba la Stade Felix, Ivory Coast, Guinea Bissau dhidi ya Nigeria. Shambulizi la haraka zaidi wakifanya Nigeria. Wepoka mali tena, meweka katikati kwa Victor Osimhen, tena chini kidogo kumtafuta, imetengwa tena katikati, imekataliwa
Ni mechi nzuri, ni mechi ambayo imeonyesha ushindani wa hali ya juu, lakini ni mechi muhimu zaidi kwa Nigeria. Nigeria wanahitaji point 3 ili kwenda hatua ya 16 bora, lakini kwa Guinea Bissau leo hali yao ni mbaya zaidi. Hata kama watashinda itakuwa ni ngumu kwenda hatua ya 16 bora.
kwenda hatua inayofuata, japo mpaka sasa mambo ni mazuri. Anayeongoza ni Equatorial Guinea baada ya kushinda magoli mengi. Imejazwa tena kati, naondosho kwenye hatari tena, lakini bado iko pale pale. Imeingia tena Samuel Chukwueze, weka ndani Victor Osimhen, imekwenda nje. Imezunguka Samuel Chukwueze na akaizungusha tena kwa Victor Osimhen, lakini ikaenda nje. Ingia na akaweka pasi nzuri kwa Victor Osimhen, lakini wakati ananyosha mguu kumtafuta Jonas Mendes, alipokaa mpira ukatambana kwenda nje. Mchezaji ni Ola Aina mlinzi wa pembeni kutokea pale Nottingham Forest, lakini imejazwa tena ndani, gongo kwa kichwa na ameondosha Zinho Gano. Tena azunguka, tafuta tena nafasi, wekwa katikati, kina ametoa Jonas Mendes na mpira umekwenda nje. Msimu huu ukiwa na kikosi kizuri, taratibu anacheza sasa. Calvin Bassey imetupa tena katikati, katika nafasi nzuri, weke ile ndani, lakini hakuna mtu. Bright Osayi Samuel, muda mchache tu nikitoka kumzungumzia hapa, na akapenyezewa mpira mzuri, lakini hakuwa kwenye eneo zuri.
Ilikuwa nafasi nzuri ambayo alipata Nigeria. Angalia pasi ilivyopigwa hiyo. Alikuwa tayari ameshaondoka, lakini kwa bahati mbaya tayari alikuwa kwenye eneo la kuotea.
Nyuma kabisa kwa Stanley Nwabili, juu kidogo alipo Kenneth Omeruo, ameucheza mpira mrefu pembeni ya uwanja kwa Samuel Chukwueze na umefika, naingia kwenye eneo la 18, ameweka pasi nzuri sana katikati, akitafutwa, imetengwa katika kandamiza, lakini na Jonas Mendes anaweka kwenye umiliki. Kwenda kutengwa kwa Joe Aribo na Victor Osimhen, lakini shuti ambalo amekwenda kucheza chini chini, Jonas Mendes amelidaka uzuri.
Ilikuwa ni nafasi nzuri ambayo walitengeneza Nigeria, lakini kwa bahati mbaya goalkeeper.
Guinea Bissau, tuone kona hiyo itakwenda kuzungumza nini ndani, na anakwenda kucheza kona tena. Famana Kwizera amecheza kona ndefu mbele, lakini moja kwa moja imekwenda nje.
Na ni goal kick anacheza ligi kuu ya Uingereza EPL, akiwa ni sehemu ya kikosi cha mwalimu wa Nigeria. Amerusha mpira ndani ule, lakini ameukosa Victor Osimhen. Macho na masikio mengi anamwangalia Victor leo akiwa amevalia kinyago chake kile, lakini pia hajasimama mbali. Taratibu anacheza tena Isaiah Jai, Kenneth Omeruo ucheza mpira mrefu, umegonga kichwa Ola Aina, imepitishwa tena katika nafasi nzuri, ameweka ndani Victor Osimhen, bila shaka amejiweka ndani Opa Sangante, na anawapa furaha Nigeria. Ilikwenda kuwekwa pembeni na ndani kidogo alikuwepo Victor Osimhen, lakini kwa namna ilivyo furaha wamepewa na Opa Sangante, na Victor Osimhen akienda kumwambia kwamba ndivyo soka lilivyo. Ilitengwa upande wa pembeni na ikawekwa pass Bob Cooper akapita nayo Opa Sangante na kutoa lawama ambazo pengine angezipata, lakini ni kama mchezo ambao ulikwenda kuchezwa ndani, mpira ulikuwa umetoka nje, lakini si hivyo, ni pasi nzuri ambayo amecheza na kuweka mpira kambani.
Ni nafasi nzuri ambayo alitengeneza Nigeria, ikacheza cross nzuri, cross ambayo ilikuwa inamlenga Victor Osimhen, lakini ikakutana na mlinzi wa kikosi cha timu ya taifa ya Guinea Bissau Opa Sangante, akauweka kambani mwenyewe. Goli la kujifunga hilo, hapana shaka ataenda kujutia, lakini hata kama mpira ule asingekutana nao, nyuma yake alikuwa anakimbia Victor Osimhen, angekutana nao na pengine angeweka kambani.
Sangante naye akisogea mbele kwenda kuongeza idadi ya watu ambao watakwenda kucheza vichwa, na ameshaonyesha kwamba ana uwezo wa kufunga. Imewekwa tena ndani ile, gonga kichwa Zinho Gano, mpira umekwenda nje. Ameshaonyesha kwamba mimi najua kufunga.
Ushindi kwenye huu mchezo, kama watashindwa kushinda basi mambo kwa yanaweza kuwa magumu zaidi. Itabidi wasubiri mchezo kati ya Equatorial Guinea.
Moses Simon ameweka ndani kwa Victor Osimhen, imekwenda nje. Kwa nafasi nzuri ambayo amepata Nigeria Super Eagle. Pasi nzuri kutoka pembeni kwa Moses Simon ikawekwa ndani, yeye na golikipa Jonas Mendes, na moja kwa moja imekwenda nje.
Ilikuwa ni nafasi nzuri ambayo aliipata Nigeria.
Amezunguka tena, anaondoka Marciano Shami. Imekuwa ni ngumu Victor Osimhen. Victor imepitishwa tena, zima uzuri katika nafasi, ilikuwa ni hatari, lakini kabla ya hapo tayari ilikuwa ni offside.
Dakika 45 zingine za pili zimeanza vizuri kwa upande wa Nigeria. Alipiga pasi nzuri Victor Osimhen, lakini akaenda kuondoa kwa uzuri kabisa beki wa kikosi cha timu ya taifa ya Guinea Bissau, kaondoa mpira kwenye hatari. Hizi dakika ambazo zitaenda kuwapa uhakika Nigeria kwenda hatua inayofuata, na kama mchezo utamalizika hivyo atakuwa na alama 7, alama ambazo mtu pekee ama timu pekee ambayo ina uwezo wa kuzifikia ni Equatorial Guinea kama watamfunga Ivory Coast, ambao mpaka hivi sasa wanaongoza kwa goli 1-0.
Safari nyingine tena Moses Simon anaifanya pembeni ya uwanja akiweka pasi juu tena katika nafasi nzuri tena ameweka kwenye umiliki wake, lakini imekuwa ni ngumu kuondoka. Samuel Chukwueze bado Victor Osimhen imepitishwa tena, Samuel Chukwueze ameingia, Moses Simon komba mtu ndani, imewekwa chini, mwamuzi anapeta na mchezo kawaida. Ilikuwa ni eneo zuri amepata nafasi nzuri akitengeneza Moses Simon,
Gomez ndo alienda kuchezewa madhambi, nyota wa timu ya taifa ya Guinea. Anataka kuondoka, mwamuzi akasema hata hiyo nimeiona, na wanapata mpira wa kutenga
jazo chini chini ule, lakini umekwenda nje. Alikwenda kucheza Famana Kwizera mpira ule, lakini namna ambavyo amecheza moja kwa moja umekwenda nje ya lango na hakuna tena matatizo akijaribu, na kama
kwa sababu hata Nigeria Hawana kasi ya kutisha.
Imepitishwa tena kwa Victor Osimhen. Victor Osimhen ameingia tena, ameweka tena katikati ile, lakini imekuwa ni ngumu, hakuna tena anayecheza. Samuel Chukwueze jaribu tena kuzunguka, imekuwa maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Ona namna ambavyo alikuwa anacheza mpira ule Victor Osimhen, na akaiweka kati, lakini namna ambavyo amekwenda kucheza
Sasa bila bando kupitia Apple Store lakini pia Play Store. Kwa msaada zaidi piga simu namba 06 75 11 58 88 au 0764 11 55 88.
imepitishwa tena. Ola Aina weka cross katikati, gonga kichwa, Victor Osimhen, kimekwenda nje.
Ilikuwa ni nafasi nyingine ambayo walipata Nigeria kupitia mshambuliaji wao kinara Victor Osimhen ambaye mpaka hivi sasa bado hajaonesha makali yake. Angalia, alicheza cross nzuri Ola Aina akakutana nayo, lakini kichwa chake hakikuweza kuzaa matunda. Ola Aina, nyota ambaye pia amepita kwenye klabu ya Chelsea akiwa kijana mdogo kabisa.
Safari nyingine tena wanafanya Guinea Bissau, meitenga tena chini kidogo kwa Famana Kwizera, tena Dalcio Gomez moja kwa moja kwa Stanley Nabil. Alikuwa akitaka kufanya nini maeneo yale? Kwa nini asipige shuti? Kwa nini asimkandamize ndani? Stanley Nabil alikwenda kutafuta far post, lakini tayari wamepokwa tena, mali imepitishwa tena katika nafasi vipa, sio Victor Osimhen! Victor Osimhen imekwenda kujaa kambani. Kipi ambacho nakisikiliza? Bushra Karbubu kutoka Morocco, wacha tusikie. Lakini ni build up nzuri ambayo imefanywa na akaingia ndani ya eneo la 18. Ona namna ambavyo ilikwenda kutengenezwa juu, lakini ikionyeshwa Victor Osimhen akiwa kwenye nafasi ya kuotea, alikwenda kumtizama Jonas Mendes. Ni build up ambayo alianza kuitengeneza yeye mwenyewe na Calvin Bassey, lakini aliwekwa chini mara ya kwanza na mwamuzi anasema hakuna bao, ni offside.
Ilikuwa ni
Nigeria, pasi nzuri ambaye amecheza Bright Osai Samuel, lakini wakati aingia katikati ule mpira ni kama Victor Osimhen alikuwa ameshika.
ya Guinea Bissau akiwapanga wachezaji wenzake kwamba simameni pale. Ni mpira wa kutenga kwa Nigeria, kama atautumia vizuri kuna uwezekano akaenda kuandikisha goli lingine
Imewekwa tena chini chini, ametoa,
kwenye michuano hii ya AFCON.
imechezwa tena, lakini imewekwa tena ndani, cheza maridadi kweli kweli ile Franculino Gluda. Ni safari nyingine tena ifanywe pembeni ya uwanja na tayari imekwisha kufanya Moses Simon. Chachafya tena Moses Simon ameingia ndani ya eneo la 18, ameitenga tena chini kidogo, weka ndani, ile imekwenda nje. Baada ya kuingia tu Rafael Onyedika pata nafasi nzuri ambayo amewekewa na Moses Simon.
Kwa ni tukio zuri ama nafasi nzuri ambayo ilipata Nigeria kupitia kwa Simon. Angalia akautenga mpira kwa Alex Iwobi, lakini haukuweza kulenga lango. Nafasi nzuri ambayo alitengeneza Alex Iwobi akapata mpira kwenye nafasi Ola Aina.
Moja nyota ambao wamekuwa na wakati mzuri pia.
Pitishwa tena chini kwa Samuel Chukwueze, itenga ndani ile Bright Osayi Samuel, ijaza tena ndani Victor Osimhen, imekataa. Ola Aina kwenda nje. Super Eagles kiendelea kuhanikiza, kwenda kutengwa kwa kichwa baada ya kuiparaza cheza chogochemba ile. Angetulia tu Ola Aina, angetuliza mpira, alikuwa peke yake, lakini amechagua kupiga na mpira umekwenda pia, hakuna kwenda na akalala yombo na mguu. Kwa anaondoka tena Semi Ajayi, kama sio mlinzi wakati mwingi unamkuta yuko juu. The Turbo Correira alikwenda kusema naye bila ajizi.
Semi Ajayi ni moja ya nyota ambao wana uwezo mzuri wa kuchezea mpira, ni moja ya nyota ambao wana uwezo pia mzuri wa kupandisha mashambulizi. Nafasi nyingine hiyo ambayo ameipata Nigeria. Lakini kukumbusha kwamba unaweza kubashiri na SportPesa mchezo huu ukiwa unaendelea na ukapiga pesa. Nigeria anaongoza hapo, pana shaka pia odi zake ni bomba kabisa. Waenda kubashiri na SportPesa basi mambo yatakwenda vizuri. Lakini pia ujanja ni kubashiri Super Jackpot ili uweze kujishindia zaidi ya bilioni 1.
Tengwa tena mpira ndani katika nafasi nzuri, Victor Osimhen imegonga kichwa kile kimekataa. Hili jitu na timing bomba kweli kweli. Victor Osimhen ilikwenda kuwekwa ndani ile, lakini kabla ya hapo alikuwa kwenye mtego tayari wa kuotea na mpira ule ameucheza uzuri Jonas Mendes.
Victor Osimhen, nyota ya kikosi cha timu ya taifa ya Nigeria, alipata nafasi nzuri lakini mambo yakawa ndivyo sivyo. Kuna kila dalili za huu mchezo kumalizika kwa goli moja. Lakini kama mchezo utamalizika hivi, Nigeria watapata nafasi ya kufuzu kwenda hatua ya 16 bora, wakati Guinea Bissau wao watafungasha virago vyao na kurudi Guinea kuendelea na majukumu mengine. Umiliki wa mpira ni asilimia 49 kwa upande wa Guinea Bissau, lakini asilimia 50 kwa upande wa Nigeria. Pasi ni 347 kwa upande wa Guinea Bissau, lakini 346 kwa upande wa Nigeria. Tofauti ni pasi moja tu.
Dalcio Gomez Peter tena imekataliwa. Acheza tena Rafael Onyedika. Cheza tena chini chini kwa Opa Sangante. Taka kuzuia lakini imekataa pia. Imepitishwa tena juu ya uwanja Samuel Chukwueze. Samuel Chukwueze. Cheza tena juu kidogo. Nataka tena kuondoka. Mambo pasi amekataa. Bright Osayi Samuel na mali imepokwa. Kijaribu kutengeneza tena mali. Mpaka sasa Equatorial Guinea na alama 7, lakini Nigeria na alama 7 pia, lakini Ivory Coast akiwa na alama 3 na Guinea Bissau akiwa na alama 0. Kama ikibaki hivi ilivyo, basi Equatorial Guinea pamoja na Nigeria. Chini kidogo anacheza tena na Rafael Onyedika. Juni Alex Iwobi. Alex Iwobi tena ni kati ya wachezaji ambao wamekuwa na historia nzuri pia kwenye bara la Afrika. Ola Aina ameiweka tena ndani ile gonga kichwa Victor Osimhen nje. Ilikuwa ni pasi nzuri kutoka pembeni akicheza Ola Aina. Ona namna ambavyo alicheza, timing bora, lakini kichwa cha Victor Osimhen kimekwenda nje.
Kwa ni nafasi ambayo waliipata Nigeria, lakini Victor Osimhen, Zaid Samus alifanya vizuri kwenye mchezo uliopita, Leo mwa kocha akaamua kumwanzisha bench Fali Kande huyo ameingia hivi sasa.
Fali Kande, ile ilikuwa hatari. Touch ya kwanza Fali Kande akamshughulisha Stanley Nwabili kwenye eneo lake la kujidai. Nzuri, save bora kabisa amekwenda kufanya Stanley Nwabili. Fali Kande tena weka ndani, ile amegongwa tena kwenda nje.
Ilikuwa ni mpira mzuri ambao alipata Guinea Bissau, mpira wa kutenga, lakini Fali Kande akaucheza vizuri, na baada ya kucheza goalkeeper akaondoa, lakini pia akapata mwingine akacheza tena. Fali Kande huyo huyo kwenda kukutana na Felicio Gomez, akaucheza mpira na ukashindwa kuwa na madhara kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Amepita tena Medasha ameweka tena pembeni, ametenga mpira uzuri Zaidu Sanusi, weka tena ndani, imekataliwa. Victor ameondoshwa kwenye hatari.
Piga ni kupiga zimekuwa nyingi kwenye lango la timu ya taifa ya Guinea Bissau, lakini asijaweza kuwa na madhara makubwa. Victor Osimhen bado hajawa na wakati mzuri kwenye mashindano haya mpaka hivi sasa. Angali alicheza cross kutokea pembeni, kacheza akakutana nao Victor Osimhen, lakini akachelewa. Dakika ya 81, 82.
Nafanya tena nafasi nzuri, weka ndani, ile imekuja kuja kambani. Franculino Gluda, lakini offside. Kibendera kiko juu, naye pia anashangaa, lakini pia anashangaa Basiro Kande. Ilipitishwa pasi nzuri ikagongwa na Correira, lakini akaambiwa Franculino Gluda upo kwenye eneo la kuotea na ni offside. Guinea Bissau alikwenda kupata bao, lakini haikuwa hivyo wala haikuwa halali. Mwamuzi wakati pia ameridhishwa na hilo kwamba ni offside. Napitishwa tena Rafael Onyedika. Alex Iwobi ameweka tena kwa Victor Osimhen. Victor Osimhen cheza tena, malizia ndani uzuri. Zaidu Sanusi wanaandika bao la pili. Zaidu Sanusi, lakini akiambiwa subiri kwanza tujiridhishe kama litakuwa ni bao halali. Wakati anatoka Victor Osimhen cheza mpira ule na akamalizia ndani Zaidu Sanusi. Mwamuzi wakati naye anasema nini? Anamwambia subiri tujiridhishe. Nianza tena haraka haraka kuangalia kama watapata kitu ndani dakika hizi tano ambazo zimesalia. Nyosha msuli ndani, lakini moja kwa moja imekwenda nje. Mbia vipi? Unapiga mashuti na alikwenda kunyosha msuli kidogo Janio Bikel, lakini Stanley Nwabili akakabiliana nao, na safu ya ulinzi ya Nigeria iko wazi kweli kweli. Fali Kande na hatamu ya mpira wa kona. Fali Kande na kona ndani inaondoshwa kwenye hatari. Nataka kucheza mpira ule Janio Bikel. Fali Kande, Janio Bikel yuko nyuma pale. Fali Kande nyosha tena Fali Kande, lakini mara hii imekwenda pipa, imekwenda juu kabisa, haikuwa riziki. Wanataka walau pointi moja, wasitoke kinyonge kabisa, natoka una kitu.
Lakini nafasi ambayo alitengeneza Victor Osimhen, lakini akasimama uzuri. Imepitishwa tena, ameingia Rafael Navi, pasi nzuri sana katikati imekataliwa. Kwa ni Lukman. Cheza mpira mzuri tena, Ola Aina. Imepitishwa tena katikati, Alex Iwobi, imekuwa ngumu. Weka pasi nzuri tena kwa Ola Aina, cross katikati imekuwa ni kubwa na imepita upande wa pili na imekwenda nje. Jenga shambulizi zuri, lakini cross ambayo imepigwa juu ile imekwenda. Imechezwa chini na hitimisho la dakika 45 za kipindi cha pili zimekuwa za namna hiyo. Super Eagles Nigeria wamefanikiwa kuondoka na alama tatu muhimu na pia wamefanikiwa kusonga katika hatua inayofuatia baada ya kushinda mechi ya leo. Wamefikisha alama 7 wao na Equatorial Guinea wamefanikiwa kusonga katika nafasi inayofuatia wakiwa na alama 7 kwa 7, lakini Guinea Bissau wao wakiwa na wakati mbaya wanaondoka katika mashindano haya wakiwa na alama 0, yani hawana alama hata moja. Na sasa rasmi Group A wanakwenda hatua inayofuatia mataifa mawili, Equatorial Guinea wakiwa na alama 7 pamoja na Nigeria wakiwa na alama 7, lakini wenyeji Ivory Coast pamoja na Guinea Bissau wao wana hali mbaya. Tuone kama Ivory Coast watapata nafasi ya kupita kwenye zile nafasi za best loser, pengine wakiwemo, inaweza ikawa ni kheri kwao, lakini mpaka sasa mambo si mazuri kwa upande wao. Mpaka kufika hapo hakuna la ziada tena. Mimi ni Yasini Majengo, pembeni ni Alex Ngereza.
TV3, TV3, Game on.